Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Happy birthday to you, Nabii Boaz Sollo.
Happy birthday to you, Nabii Boaz Sollo. Happy birthday to you, Nabii Boaz Sollo.
Februari 19 ni siku yenye kumbukumbu kubwa kwa mkurugenzi mkuu wa Overcomers FM na askofu mkuu wa kanisa la Overcomers Power Center Zizi la Ng'ombe mkoani Iringa. Si mwingine ni Askofu Dr. Boaz Sollo. Askofu Dr. Boaz Sollo ni muasisi na askofu mkuu wa makanisa ya End Time Harvest Church Tanzania. Vile vile ni muasisi na mkurugenzi mkuu wa kituo cha utangazaji Overcomers FM Iringa. Amepata shahada ya kwanza ya theolojia katika chuo kikuu cha Breakthrough Bible College nchini Marekani mwaka 2006 na mnamo mwaka 2012 ametunukiwa shahada ya uzamivu yaani PhD na Japan Bible Institute. Askofu Dr. Boaz Sollo ni miongoni mwa wahubiri wa asisi wa mikutano mikubwa hapa Tanzania ijulikanayo kama Big November Crusade. Askofu Dr. Boaz Sollo anachunga kanisa kubwa mkoani Iringa lijulikanalo kama Overcomers Power Center, na popote mhubiri huyo anaposimama, ishara, miujiza na uponyaji hudhihirika.
Kwa jina naitwa Joseph Nicholas, natokea Izazi. Kabla Izazi nilikuwa Kahama Shinyanga. Nakumbuka mzee wangu 2008 alipofariki, alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi Mwime. Baada ya kufungua mirasi, ile kwenda mahakamani tu kufungua mirasi, baada ya siku 3 mimi ukichaa ukawa umeniingia, baadhi na wadogo zangu na dada zangu wengine, mpaka ilipelekea wakafu, wengine wakagongwa na magari. Waliogongwa magari walikuwa ni 4, na wengine wakawa kichaa kama mimi. Mimi ilifikia hatua wakakata tamaa, kuna mtu akanibeba kunileta Iringa. Ile kunileta Iringa akaja akanitupia pale stendi, na pale hapa Iringa limetembea sana nikiwa uchi. Yaani hakuna mtu ambaye asiyenifahamu hata hapo Iringa. Ikafika mahala mtu mmoja akanileta hapa, ile kunileta nikakutana na mtumishi wa Mungu Boaz Sollo. Nilifika hapa ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 5. Siku nilipoombewa nikaona tayari nimeshaanza kufunguka. Mpaka dakika hii mimi najiona niko vizuri sana. Ukichaa ulianza 2008 mwezi wa 6. Tulikuwa na zizi la ng'ombe kama 36 lolote likaisha.
Mnapeleka kwa waganga.
Kwa waganga, mama alikuwa ananipeleka. Ikafika mahala tena mpaka zizi la mbuzi tukalivamia na jenyewe mpaka likaisha.
Tangu 2008 kwa miaka 12 umekuwa kichaa ukizunguka kwa waganga ukiwa sawa na kichaa tu na nguo za ukichaa.
Ndio. Na tukajikuta mali zote zimeisha na kwa waganga tukupata mafanikio.
Nilikuwa natuma maombi kwa mtumishi Boaz Sollo, maombi ya gari, nyumba. Mara ya kwanza niliomba nipate kiwanja, lakini sikutaka kushuhudia kwamba nimenunua. Leo nashuhudia, nasema kwamba vikombe vya shetani vimevunjika. Leo ninamiliki nyumba na leo anamalizia kupiga bati nilizokuwa nikiomba. Ndugu zangu, Yesu yupo na anataka aingie kweli ndani ya mioyo yetu. Na anaangalia mahitaji yako kweli, una shida au unatania. Bishop Boaz Sollo katika mkoa wangu wa Iringa. Ndugu zangu, naongea kutoka ndani ya moyo wangu. Boaz ana upako wa Mungu.
Lakini pia Askofu Dr. Boaz Sollo ni mwandishi wa vitabu vya kiroho na maisha kwa ujumla. Mpaka sasa amekwisha kuandika jumla vitabu 18 vinavyopatikana maeneo mbalimbali hapa Tanzania. Mbali na kuhubiri Injili, Askofu Dr. Boaz Sollo amekuwa akitumiwa na Mungu kupitia karama ya uimbaji. Mpaka sasa amekwisha kuachilia albamu moja inayokwenda kwa jina la Dhambi Mbaya Sana.
Mkono wa Bwana umenitangulia, mkono wa Bwana umenitangulia, mkono wa Bwana